Nilishakutaja Mheshimiwa Hawa Mwaifunga na utafuatiwa na Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii iliyoko mbele yetu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge hili tukufu katika bunge hili la bajeti. Mheshimiwa Spika, ningependa kumshukuru kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mwenyekiti wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kuniteua katika kipindi hiki kifupi kuwa naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Kivuli. Namshukuru sana kwa kuniamini na ninamwahidi sitamwangusha na sitawaangusha wenzangu. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Hawa, inaelekea safari hii wamepewa wanawake watupu, inakuwaje?
inaonyesha kwamba ni kwa namna gani wanawake tunaweza kufanya kazi vizuri na kwa uaminifu mkubwa, na tukipewa majukumu tunaweza kuyatekeleza kwa uaminifu.
Kwamba Mheshimiwa Mbowe ana imani sana na kina mama. Asante sana.
Nashukuru sana.
Endelea tu.
Mheshimiwa Spika, mimi ningeanza kwanza kuzungumzia kwa upande wa swala zima la afya, na kipekee kabisa ningependa kuzungumzia kuhusu swala zima la corona ambayo ni swala ndiyo linaendelea katika nchi yetu kwa sasa. Corona imefika, corona ipo Tanzania, na mimi ningeomba sana pamoja na wenzangu wengi kulielezea vizuri sana swala hili la corona, lakini ningependa sana niwakumbushe wakina mama wenzangu, wakina baba, kuona ni namna gani tunafata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Tusidharau jambo hili. Jambo hili lipo, tutakufa, tutaacha watoto wetu, watoto wetu watakufa, watatuacha wazazi. Inaumiza sana. Tunaona kwa wenzetu, kwa hiyo tungeomba sana tujitahidi kufata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Lakini watu wengine wameshauri kwamba kuwe na angalau mambo mbadala ambayo yanaweza yakafanyika. Lakini kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Spika, ambayo ni mbadala yanatisha. Yaani unakuta kuna mtu anakuambia chemsha sijui miarobaini, weka tangawizi, weka nani, ni ndimu, sijui ukichemsha mpaka unaona yale mapovu yanatoka, mtu anatia kwenye kikombe anakunywa. Jamani, tutauana. Mimi ningeomba sana kwa sababu Dr. Ndugulile, unafahamu kabisa pale Muhimbili kuna chuo maalumu cha tiba asilia. Tusaidieni ndugu zangu, tutakufa. Kuna mtu juzi alikuwa ana blendi kabisa zile ndimu anachukua anaweka kwenye blender, ana blend ameweka pamoja na tangawizi mule ndani, katia kwenye glasi, na akatoa tahadhari kwamba jamani, hii dawa ni chungu kweli kweli. Lakini mtu akisikia kwamba inasaidia anafanya anachoweza kukifanya. Tunaomba sana mtusaidie. Hili janga linatisha na kila mtu anaogopa. Tunahitaji kupona ndugu zangu, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tumweke kwenye maombi kila mtu kwa dini yake, hili janga hili liweze kutuepuka, lisije likafika kama walivyofikiwa wenzetu. Mheshimiwa Spika, kuna namba ambayo imetolewa katika kipeperushi cha Mheshimiwa Waziri wa Afya. Namba ile unaweza ukapiga leo ikapokelewa kesho. Mheshimiwa Spika, hii ni hatari sana. Hizi namba watu wanapopiga hii namba ambayo imetolewa kwenye kile kipeperushi ni muhimu sana. Pengine wana taarifa sahihi kuhusiana na swala la watu ambao wako kwenye maeneo yetu tayari wana maambukizi, tayari wanaonyesha dalili, lakini hawataki kujitokeza. Kwa hiyo tunaomba sana kama hii namba inakuwa haiwezekani kupokelewa, ziwekwe hata 3, 4, 5 ili angalau kuwe na watu wanaoweza kupokea na kuweza kusaidia ndugu zanguni, lakini vinginevyo hii namba moja haipokelewi na malalamiko yamekuwa mengi. Kwa hiyo ningeomba sana wizara iangalie jambo hili, serikali iangalie jambo hili. Jambo hili ni muhimu, jambo hili ni nyeti, tutakwenda kupona kama tutaambizana ukweli. Mheshimiwa Spika, pamoja na hotuba ya Waziri Mkuu kuzungumzia masuala mazima ya afya, lakini Mheshimiwa Spika, kuna changamoto nyingi sana katika sekta hii ya afya. Kwanza, bajeti inayotoka huwa ni ndogo pamoja na changamoto zilizopo, lakini pili, tumekuwa tukiambiwa zaidi kwamba bajeti inaongezwa kwenye dawa, kwenye dawa, kwenye dawa, lakini mgonjwa utampa vipi dawa kama hajapimwa na kugundulika ugonjwa wake? Kwa hiyo mimi nilidhani hasa kwenye hospitali zetu za rufaa tujitahidi sana serikali kupeleka vifaa vya kupimia, kwa sababu unakwenda kwenye hospitali, unafika kwenye hospitali ya rufaa, kwa mfano nikitolea mfano hospitali ya Kitete Tabora, unafika pale kuna mgonjwa ana matatizo ya moyo, Unaambiwa mashine ya echo imeharibika. Ukimuuliza tangu lini imeharibika, ina mwaka haifanyi kazi. Mashine ya ECG imeharibika, ukimuuliza imeharibika tangu muda gani, mpaka leo kabla sijaja humu ndani ya bunge nimempigia simu daktari na kumuuliza mashine imepona ama haijapona, akaniambia imepona. Sasa kama imepona kweli ama alikuwa ananidanganya, lakini ukweli ni kwamba mashine ilikuwa ni mbovu. Mtu anapewa rufaa kutoka Urambo, kutoka Kaliwa, kutoka Ulyankulu aende Kitete. Akifika Kitete nako hapati ile huduma, anapewa tena rufaa ya kwenda hospitali ya Bugando. Sasa kuna maana gani hospitali kuita ya rufaa kama haina hata vifaa vya upimaji? Mheshimiwa Spika, hayo hayo nimeyaona katika hospitali ya Mwananyamala. Nimefika pale mimi nimekwenda kutibiwa, nimekuta wazee wengi sana wamekaa pale wakienda kupima moyo. Mheshimiwa Spika, roho iliniuma sana. Nimefika pale ilibidi niondoke kabla sijafanya chochote, kwa sababu wangeona mimi natangulizwa kuanza kuingia mule ndani wangeumia sana. Nikajisikia vibaya. Nimefika baada ya muda wangu mimi kufika, nafika kuna mashine tatu zote zimeandikwa tarehe mpaka na mwaka mashine zile zilipoharibika. Mashine imeharibika tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2016 ya ECG mashine ya echo, mpaka leo mashine ile haijatengenezwa. Kipo kimashine kidogo tu ambacho ndio kinatumika kwa msururu ule, na ile ni hospitali ya mkoa. Sasa kwa kweli hali ni mbaya. Tungeomba sana, pamoja na dawa, bajeti mnazoongeza kwenye dawa, ongezeni basi na bajeti kwenye vifaa vya kupimia, kwa sababu hizi hospitali zetu za rufaa watu ndio tunaozitegemea. Hali ni mbaya kuliko ambavyo tunaelezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, niseme tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na dawa lakini na vifaa hivi viongezwe. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la utoaji wa dawa pia imekuwa na changamoto sana. Hospitali ya Kitete ni hospitali ya rufaa, lakini ni hospitali inayohudumia wilaya mbili. Inahudumia wilaya ya Uyui, inahudumia na wilaya ya Tabora Manispaa, ambazo wilaya hizi hazina hospitali za wilaya. Bajeti ya hospitali ya wilaya ya Tabora mjini imetengwa, lakini bado haijatoka hiyo milioni 500 mpaka mwezi huu ninapozungumza. Angalau Uyui wameshapata na wameanza, lakini hospitali ile ya Kitete inapokea wagonjwa wengi kutoka Tabora Manispaa pale pale na wengine wanatokea Uyui. Changamoto inapokuja, bajeti ya dawa inayopelekwa hospitali ya Kitete ni ile ile ambayo inapelekwa kwenye hospitali zingine za rufaa, bila kuangalia kwamba Kitete inapokea wagonjwa wengi ambao wanatoka kwenye wilaya ya Tabora na kwenye wilaya ya Uyui. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, bajeti ya dawa iongezwe katika hospitali yetu ile ya rufaa ili iweze kuendana na mahitaji ya watu wanaohitaji. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nizungumzie kuhusiana na swala zima la msajili wa vyama. Msajili wa vyama majukumu yake yanaeleweka, lakini yapo mambo ambayo yanatokea katika nchi hii hatuoni akiyakemea. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wanatoa kauli ambazo hazipendezi, kauli ambazo zinataka kututenganisha, kauli ambazo zinataka kuleta hali ya sintofahamu katika nchi. Mheshimiwa Spika, kiongozi wa chama cha siasa anapotoka na kujinasibu kwamba yeye anayo dola, anaweza akatumia dola ili aweze kupata dola. Hii kauli kwa kweli sio nzuri. Tumekaa muda mrefu hatujasikia majibu yoyote ama neno lolote likitoka kwa msajili wa vyama. Lakini na sisi tumkumbushe msajili wa vyama kwamba sisi tunao wananchi na tunaamini kwamba wananchi hawa watakwenda kutusaidia na sisi sasa kwenda kuingia kwenye dola. Kama yeye anaamini katika dola na sisi tunaamini katika wananchi. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Spika, msajili wa vyama vya siasa atumie nafasi yake kuhakikisha kwamba anatulinda badala ya kutuvuruga. Kama mtu anatoa matamshi, iwe ni kwenye dola, iwe ni sisi huku wa watu wote, kila mmoja anatakiwa afate sheria na taratibu za nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba, Mheshimiwa Spika, ningeomba sana hizi kauli zinazotolewa na viongozi wa vyama vya siasa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi zisiangaliwe tu kwenye vyama vingine, hasa vyama vya upinzani, lakini viangaliwe hata kwenye chama tawala. Hawa viongozi wa chama tawala na matamshi yao yanakuwaje na yanaathiri namna gani hapo baadaye baada ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka nizungumze kidogo kwenye swala zima la tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, hizi kelele zinazoendelea za tume huru, tume huru, tume huru. Nashukuru juzi ulisema kwamba unataka utakaa na sisi pembeni ili tukwambie kwamba hii tume huru ni nini, nini ambacho kinatakiwa.
Nataka mseme hapa.
Mheshimiwa Spika, muda hautoshi, tuna mambo mengi, lakini ni vizuri tukikaa tukakueleza nini hasa tunachokitaka katika kuhitaji hii tume huru. Sio kwamba tunasema, lakini tuna mambo ambayo tunayaona kwamba hayaendi sawa katika tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tunataka yawekwe sawa ili mambo yaweze kwenda sawa. Leo tunakwenda kwenye uchaguzi, wanawake tunakwenda kugombea.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa na
Kipengele ya pili. Asante Hawa. Unasema unaenda kugombea, majimbo yote yamejaa wagombea wa CCM, utagombea wapi sasa? Asante sana.